Asalamu alaikum Wazanzibari wenzangu, mabibi na mabwana mlio ndani ya nchi na mlio nje ya nchi, wakubwa na wadogo. Nachukua nafasi hii kuelezeni kwamba swala la kesi ya Muungano iko tarehe 26 mwezi huu wa Machi, siku Alhamis saa 2:30 asubuhi katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki mjini Arusha. Na tunategemea panapo haya majaliwa sisi kuondoka na wanasheria wetu kutoka Kenya kwa ajili ya kwenda kusimamia kesi hiyo. Lakini tunachukua nafasi hii vile vile kuombeni Wazanzibari wa ndani na nje kwamba bado mtusaidie michango ambayo itakayohitajika katika kwenda kusimamia gharama za uendaji wa huko na makazi yake ya kuwepo huko, kwa sababu hatuwezi kujua kama kesi itachukua labda ndani ya siku ya wiki moja au kadhalika, kwa sababu ni siku Alhamis, pengine tutaendelea na Ijumaa na pengine tukaendelea na wiki inayofuata. Kwa hivyo bado kuna gharama nyingi ambazo zinahitajika za kuondoka hapa, sisi kuwaondoa wanasheria wetu kutoka Kenya kufika Arusha. Kwa hivyo tunakuombeni ndugu zetu muendelee kutusaidia. Tunashukuru kwa wengi ambao walikuwa wamechangia, lakini bado tunahitaji mahitaji makubwa sana. Kwa hivyo tunakuombeni hatua hiyo muichukue na muizingatie na muitekeleze panapo hai, na kila mmoja akichangia basi Mungu atamzidishia neema na baraka, kwa sababu hili jambo tunalifanya ni jambo la umma wa Wazanzibari, na faida ikija ni kuja kwetu sote juu ya nchi yetu na sisi wenyewe na vizazi vyetu. Tumejipanga vizuri, tuna hoja za msingi ambazo tutaweza kwenda kule kuziwasilisha, na maamuzi ni mahakama. Lakini mimi upande wangu kwa kweli sina wasiwasi. Kwa hivyo ninachokuombeni tujitahidi, tujitahidi tena tujitahidi sana. Hili naamini ni jambo ambalo kwa faida ya nchi yetu. Ni mara ya kwanza suala hili, tatizo la Muungano, kuanza kuzungumzwa mbele ya mahakama. Kwa hivyo ndani ya nusu karne, miaka 56 sasa tunakwenda kuzungumza shauri hili mbele ya mahakama. Tena mahakama ya haki ya kanda ya Afrika Mashariki iko inazingatiwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. United Nations inaangazia swala hili. Kwa hivyo nakuombeni tujitahidi. Kwa wale wenye mchango tunaomba watumie akaunti za namba hizi za simu. Mbili ziko Pemba, anasimamia Sheikh Ghazali, na mbili ziko Unguja, anasimamia ndugu yetu Ibrahim, kama zinavyosoma hapa. Kwa hivyo tunakuombeni yote popote alipo anataka kuchangia, basi achangie kupitia akaunti hizi za namba hizi za simu kama mnavyoziona hapa. Hazina shaka yote, wao ndio wasimamizi na kila kitu kitasimamiwa, kitakachotolewa kitasimamia swala hili. Hakuna sehemu nyingine itakayotumika kwa mambo mengine. Asanteni.